Bwana Yesu asifiwe. Familia, poleni sana kwa kuondokewa na mama. Lakini wafanyakazi wote wa ONICA niwape pole. Niliyesimama mbele yenu naitwa Paulo Komeka Mwampamba, mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, pia ni mwenyekiti wa kitongoji. Kipekee natoa pole kwa ndugu na familia kwa ujumla. Sisi kama serikali tumeumia sana baada ya kumpoteza mama huyu. Shule ya ONICA imekuwa ni msaada kwetu, hasa pale tunapozidiwa na michango ya wananchi. Huwa wanatusaidia madawati kutoa bure na kuwasaidia shule za msingi. Tunasema asanteni, lakini tumepoteza mtu ambaye ni shujaa kwetu. Ndugu zangu, misiba haizoeleki, lakini msiba huu umekuwa mkubwa. Walikuja kuomba kibali cha kuzika nyumbani, lakini nashangaa watu wa Shigamba wakaanza kunipiga mawe kwamba wengine matajiri wanazika nyumbani, wengine hawaziki nyumbani. Naomba niwaambie, yeyote mwenye eneo nyumbani la kutosha, omba kibali cha kuzika nyumbani, tutazika nyumbani. Sisi kama serikali tumesubutu kununua eneo Isangala hekari 30. Mnapozika nyumbani, manake tunaokoa eneo lile lidumu kwa muda mrefu. Lile eneo nimetarajia litadumu kwa miaka 60. Tukiendelea kuzika nyumbani, manake tutakuwa na miaka 80. Viongozi wenzangu hawatapata kazi ya kutafuta maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatutakuwa na ubaguzi kwa ajili ya kuzika, ili mradi utoe oda. Familia hii iliniomba kabla ya wiki 2 zilizopita kwamba wanahitaji kujenga nyumbani, na mimi nikasema nawabariki mkajenge nyumbani ili mama akatunzwe pale nyumbani. Salamu yetu ya serikali itawakilishwa na mgombea wa udiwani. Naomba Aida njoo mbele wasalimie, alafu tamkabidhi mfiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asalamu alaikum. Kipekee sana kwa niaba ya serikali tumehuzunika. Wanaweza kuwa wafiwa wameumia zaidi, ila huyu mama aligusa jamii ya watu wengi. Misaada yake na kujitoa kwake kuligusa watu wengi. Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele. Tuwape pole wafiwa. Pole zetu najua haziwezi kuwaponya majeraha, lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atawaponya majeraha. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jamani, poleni sana. Sisi Chama cha Mapinduzi, Mwambogela ni ndugu yetu. Mwambogela tunaishi naye vizuri, na niliposikia hilo nimepasuka moyo, kwa sababu mzee yule amekuwa na sisi siku zote, hajawahi kututupa. Lakini kama Chama cha Mapinduzi pia huduma ambaye anaitoa tunaitambua, tunaithamini, kwa sababu huwezi kuwa na maeneo ukawa na watu huduma usiwe nayo. Sasa huduma ile tunaitambua sana. Kwa niaba ya mgombea ubunge ndugu yetu Patali Shida Patali, tungekuwa naye hapa, kwa bahati yupo kwenye kampeni. Sasa ameomba niwakilishe rambirambi. Asante.
Karibu sana.
Kwa wote, kama Stella alivyosema, ambaye ndiye meneja wa shule hizi, tunawashukuru sana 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 kwa kuja kwenu kutufariji. Huyu mke wangu alikusanya ukoo wa Mwambogela na ukoo wa Sela na kila mtu aliyekuja machoni pake. Hawa waliotajwa hao ni wachache tu, kwamba Ndani ya nyumba tulikuwa na watu 12. Sasa ikiwa mwanamke anakuja kuwapikia watu 12 na yeye hana mtoto wake, basi muelewe kwamba alikuwa na tabia ya aina gani. Lakini ambacho ningelipenda kukisema kwa wakina mama na wakina baba ni jinsi ambavyo alivyompenda Mungu. Alimpenda Mungu kweli kweli. Hakuna mchango kanisani ambao alishindwa kutoa. Wakati mimi nafikiria kwamba sasa imetangazwa nani tunataka mchango, unashindwa kuandika mara moja kikaratasi tukakubaliane nyumbani. Ananiambia mimi nimeshaandika. Kwa hiyo alikuwa kwa kazi ya Mungu alipenda, na hata ameenda na kovu akiwa katika kazi ya Mungu. Aliumia mguu, shetani alitaka uvunje, lakini ikashindikana, kachoma tu kawa kidonda kizuri akiwa kazini kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini vile vile alikuwa mshauri. Pengine wakina mama niwaambie ushauri wake aliokuwa nao kwa watoto wake na kwa wengine ambao wangelipenda kuona kwamba ushauri ni bora. Mimi wakati tumempata Tusaje, hebu simama Tusaje. Tumempata huyo Tusaje kakiwa kadogo kabisa kabisa, hakajaanza hata kutambaa. Basi tukazozana. Tulipozozana kidogo pale, nikamwambia wewe nikurudishe kwenu ukajifunze tabia. Unajua jibu lake alilonipa? Akasema, ulinichukua kule kwenye tabia hii, unanirudisha kwenye tabia ile, unafikiri nitapata tabia gani mpya? Basi nikanyamaza kama mwanaume, nikajaribu kujikaza, lakini baadaye nikabidi niwaambie mke wangu unisamehe.